Habari zenu?
Salama.
Born to Win, gaki Nyasaye tiga agoseseni sana. Egasi gwakorire tari ngasi ere rahisi. Nakoroche kore Kijabe, moikaransete ang'e na makaburi. Naende Nyasaye tiga abaseseni baria bakorwa, na baria batararu Nyasaye abakune banyare korwa. Na the Blessing, Nyasaye agoseseni sana ase egasi engiya gwakora. Naende there is a time kwarete Mosiria iga iga, naigwete buna akwanete nonya narenge nsa. Iga atebete ng'a omongwana oyio agende asabe amabera. So it's an indication ekworokia naki abarogi mbaro ekenyoro ekwo. Naende the way that person oatageti the Blessing namaete amang'ana ande. Because enchera akwanete, omaete ase ekenyoro, ekero omonto abwate emechando, abanto nkobwaterana baimoka basolve amang'ana buna aya. But the other hand enchera oroche, it's like amekuwa kisingizio. But in all, Nyasaye naro nabuete oborogi. Egento torakore, Born to Win, tiga togenderere gochanga. Even me, I will send my contribution before in the next 2 hours because I have your number. Naende tiga totware oboremu naki borogi ase taiyo bokobua chinguru chia Nyasaye. Naende tosemeri buya endugu yaito nache abwene, tiga tomosupport, na totware ogosemeria okonene ase korwa Nyasaye. Naende egento kende, onde bwensi okwegena oborogi, your faith become weak. Egena ase Nyasaye, neba negento gekorokwa ng'a twende tosabe amabera. Gento nkeiyo, so long as you trust in God, nothing will come to you. Mbuya mono ase ribaga.
Wow. Everlaster. Okay, Eva ako busy. Beautiful. Beautiful, ongea.
Inde na momura ominto kare Nairobi, aria okorera omotata baba kwarosire. Aye, nakanire iga, naende ngoteba nde iga. Abanto aba tibagokonya momura oyo pi, abanto aba babwate amang'ana ekenyoro, naende tibaigwanaini, babwate endamwamu. Bono, egento kere nkeri, bono tiga twerwe tokonye omomura oyo ase eng'encho ekenyoro eki kiabo na egekong'u, gaki tiga Mosiria akonye abanto Nairobi bachore eubi, akonye chichokora, atige abana bamwabo bakorera. Aya na amakumia amanene korwa igaa chinse chia Gulf. Twachire gokonya omomura oyo, naro ayio amake tokwane.
We, this is funny. Wacha nipee Blessed aweze kutuambia hii story kidogo. Tigango Blessed arakwana ase nini? Blessed, welcome.
Thank you, thank you, thank you. Nabakwanire mwensi, mbuya more?
Tuko salama, bro.
So first of all, mimi kitu yenye naweza ongea, ninaongea nikiwa nimefunguka kutoka ndani yangu, nikijua ya kwamba the only person here in this world ni Mungu. Mwanadamu siwezi nikamwogopa hata akuje namna gani. Kitu ya pili, hiyo ni kitu yenye inajulikana kutoka nyumbani. Watu wanakuja hapa chini kwa live, mtu anasikia hapa chini, ananiambia ameandikwa kazi kubwa, ananiambia ako na opportunity ya kusaidia huyo jamaa, ili hali hata shilingi moja hawezi akatuma ikaweze kumsaidia. How can we be sure huyu mtu ako na roho ya utu ya kusaidia kama hata anakuja anasikiza? Hata Biblia inasema mtu anakuja polepole anasikia hata kutoka kwa mlango, huyu mtu ni mchawi, anajishika yeye mwenyewe. Amekuja ametulia hapa chini, anangojea hapa chini asikie kitu yenye tunaongea, aende kunipigia simu baadaye. Shetani ashindwe kabisa. Anipigie simu baadaye, mbona asipande hapa juu, anipointi hapa, aniambie umedanganya ama umefanya nini na nini? Kwani anataka nini? Ashua ni nini wanatafuta kutoka kwa huyu jamaa? Juu mtu anakuja anasikia hapa chini, hataki kutoa hata shilingi moja yake isaidie huyu jamaa. Baadaye anarudi anaanza kupigia watu simu akiwatishia maisha. Mimi ni Mungu peke yake anaweza nitishia.
Na alikuwa ananiambia eti huyu ndugu si mgonjwa, ili hali hata huyu ndugu wakati ako hapa juu amefungua kamera ataona hiyo hiyo vitu. Mimi eti achamwambia yeye ni mgonjwa. Sasa sure, hii ni kitu ya kuambia huyu jamaa ni mgonjwa. Jamaa mwenyewe anajua, hakuna mtu mwenye ajui village mzima, hata Kisii town ukiuliza mtu mwenye anamjua, anamjua yeye ni mgonjwa. Na hadi online kila mtu ametambua yeye ni mgonjwa. Ati yeye ana hiyo probability ya kugundua huyu jamaa ni mgonjwa. Acha hii mwambie yeye ni mgonjwa. What is that? Hiyo uchawi ya nyumbani mimi naikazia hapa na naikataa. Mtu mwenye anajua yeye ni mwanaume na ni mwanaume kamili anitafuta aniulize nini nilikuwa naongea. Na ni ukweli. Na wanasumbua wazazi nyumbani wakiwaita meeting kila wakati, eti sasa huyo mtoto anaongea nini online, anajua nini kuhusu hii familia. Ninajua nini na sisi ndio tuko hapa tunachangia huyu jamaa, tunamsaidia. What is that? The reality must remain the reality. Saa hii wazazi wananipigia simu kila wakati, usiku wote silali, eti wanapigiwa simu kutoka kwa Mosiria, kwa kina Mosiria. Geoffrey, where are you? Where you are? Just leave upon my family. Achana nayo kabisa, utulie, tusaidie huyu jamaa. Nimechukua hiyo nafsi sasa, tutasimama na huyu jamaa until the last minute. Kama wewe ni mwanaume na unajua unaweza nikatia maisha, nikatie maisha yangu nikuogope ndugu yangu. Eh? Na usipochunga vizuri na hii kitu mshare vizuri mufikie. Asipochunga hata kile kitu kitamkuta hawezi kugundua ni nini. Sure. Mimi ningeongea hivi, born to win. Huyu jamaa au watu wa nyumbani, hata hakuna mtu mmoja amejitolea na anataka kusaidia huyu mtu. Waachane na familia yangu, anipigie Fred. Mimi ndio Fred sasa, ama above 18 years. Niko na familia yangu, mtu anitafuta akuje kuniuliza. Waache ujinga ya kutishia watu, na wao wenyewe ndio wamefanya vitu hapa, hawataki kusaidia huyu jamaa hata kidogo bwana. Hapa chini wametuma watu wako hapa chini tena tena wamchukulie maneno tena waanze kunipigia masimu. Mimi siogopi mtu, I only fear God. Siogopi mtu hata mmoja. Niko ready kama uko na probability ya kukuja unishike unichukue seli, nichukue seli. I don't fear you man. Na hakuna mtu mwenye atakufa kwa hii dunia. Huyu jamaa atapona na ataishi na atatangulia kupona, aishi vizuri, aendelee kuishi vizuri venye hata hamkuwa mnafikiria. Nyinyi mtakufa mbele yenu sasa, mtakufa mbele yake. Yeye ataishi miaka mingi sana. Acheni kudharau masikini, eti jamaa hajiwezi, mtu hajiwezi, mnamfanyia venye anataka. Ametafuta, amekimbilia mahali kutafuta usaidizi, bado mnamfuata kutoka nyuma. Kama mnamfuata kutoka mongwano yabasaba maabera. Actually, kama mnataka huyu jamaa aombe usaidizi, make sure amepona ndio arudi kwenu nyumbani kuomba msamaha. Lakini kama hajapona, there's nothing you can tell people eti akuje kuomba msamaha na jamaa anasumbuka hapa na ako mgonjwa kila wakati, anasumbuka every time analia, eh? How can you tell the sick mwenye amegonjeka kabisa, ametafuta usaidizi, hana usaidizi, amekuja kutafuta usaidizi mahali anapata, mnaanza kumwambia atolewe huko, aache kusaidika huko, akuja aombe msamaha, as if you are a god mwenye anakuja, mnakuja kuwekewa magoti chini, akuje na hiyo ugonjwa, si basi mumsaidie aache kuugua kwanza, ndio akuje kuomba msamaha. Actually that's not good. Hakuna kitu kama hiyo, hiyo ni kitu mbaya sana. Akuje kuomba msamaha aje. Uchawi yenu ibaki huko kwenu kwa kijiji. Acha huyu jamaa asaidike mahali anasaidika, mahali tunaweza kumsaidia, tumsaidie to make sure amepona. Lakini kama hajapona, hakuna. I'm just telling ebunda ya Gusii. Don't fear, just trust in God. Never fear human being. Uweke imani yako kwa Mungu, tutakusaidia hapa na utapona. Lakini kama hujapona, kama mtu achakuwekea mkono hapa, acha raise fundraising yake hata kidogo, hata 100, upone kwanza ndio uende kuomba msamaha. Usijaribu kuomba binadamu msamaha, ni Mungu peke yake tunategemea, na ni Mungu ndio tunaomba msamaha. That's the reality. Born to win.
By the way, wacha niseme kitu.
Yani.
I don't like talking About families, lakini wacha niseme kitu. Huyu jamaa anaambiwa aende aombe msamaha. Akiambiwa aende aombe msamaha, jamaa ni mimi nazunguka naye, alikuwa ananuka nikimpata sana na mwaga uzaa kama maji. Tumezunguka hapa kule, nimeona Mungu ametenda. Saizi jamaa Mungu amemsaidia, anuki, anakaa hata kwa watu, kwa hoteli, kwa gari, wapi, kwa hospitali, wapi, tunazunguka akiwa anuki. TikTok family, ni nini tena hichi huyu jamaa alifanya kikubwa kinatakiwa kuomba msamaha? Pili, kwa nini hii familia yao inafuata yeye paka online? Mtu akikuja akituma shilingi 50 kwa sababu ya huyu jamaa, wanampigia simu, kwa nini mnasaidia huyo mtu na hatapona? I am like, sasa tunachangia huyu jamaa tukitarajia apone. Kwa nini tena watu wanapita nyuma? Foto na kuona bro, kwa nini watu wanazunguka nyuma ya tent wanakataza watu wasichange kusaidia huyu jamaa? That is a question. Kwa nini watu wa familia wanapita nyuma kukataza watu wasichange? The same message inazunguka kwa watu wote hii TikTok, msichangie huyo mtu atapona. Sasa I'm like Moment Gunners, my GICU. Sasa kama atapona, si basi afunguliwe tusichange, you know? Kama huyu jamaa atapona, si basi wenye wamemfanya hivi wamfungue apone, tuache mchango?
Exactly.
You know, that is my question. Stanley amenitumia 200, may God bless you. Si basi kama kuna mtu ako ndani ya maisha ya huyu jamaa ajitokeze wazi aseme hapana, mimi ndio nimemroga, msichange pesa, wacha apone. Bwana ya tajiri, may God bless you. Unaitwa Stano, may God bless you for 200. Watu wakuje wazi waseme wacha mchango kusaidia huyu jamaa. Right now mimi nimeng'ang'ana mpaka mahali nimefika. Amesign consent kwamba atafanyiwa surgery anytime. Anytime. Tunaweza pigiwa hata kesho, leta yeye Kijabe afanyiwe surgery. Daktari alituuliza, are you prepared? Tukamwambia yes, sign the consent. Daktari wa surgery, plastic surgeon, akatuuliza, mumetafuta mahali kwa radiotherapy, mahali anaenda kuchomwa? Tukamwambia ndio, hapa ili tumetafuta hospitali mahali atachomwa. Members, sasa tufanye nini? Familia haitaki tusaidie huyu mtu, wanazunguka na matusi hapa kule. Familia
Washindwe, wako hapa chini bado wanasikia the born to win. Wako hapo chini wana
najua wako hapa, najua wako hapa. Hata niliona sister ya Mosiria hapa, anaitwa Everino sijui Mosiria. Watu wengi wako hapa wa familia. Let me ask a question. Huyu jamaa mumemwachilia since 2012. Amekuja 2019 amekatwa, 2017 amekatwa vitu zilikuwa tatu, zimekuja zote. Kama ni nguvu za uchawi, Nathan 500, may God bless you Nathan. Kama ni nguvu za uchawi, tunaomba kwa jina la Yesu, wachungaji wote mlio Kenya na dunia nzima, ombea huyu mngwana apone tafadhali. Eh? Kuna mwingine anasema hivi, ishi na watu vizuri usaidike. Ala, kuja utuambie, unaweza pata huyu pia ni wa familia. Naomba bwana ya tajiri nikushushe. Wacha nishushe huyu, huyu ndio wa hapa. Kuja utuambie kama hajaishi na watu vizuri, huenda pia ukatusaidia. Kuja, huenda uko na advice utatupatia. Kama kuna mtu ameweka mkono wake kwa maisha ya huyu, msamee. Tunaomba msamaha kwa niaba yake. We are requesting for forgiveness. Samea huyu jamaa please, msamee. Kama ni mwanadamu gusiise ito nabarogi nimaete gusiiye ito nabarogi onye mwanya bantu orogete omonto oyu mubwatoke gaki For your kindness. Kama ni mkono wa mwanadamu pia umechangia kwa hii shida, kwa sababu kama ni ugonjwa akikatwa zile tatu zingekuwa zimeisha. Moment Gunners, help us bro. Kama ni ugonjwa please, ninajua kama ni ugonjwa wa Mungu, alipokatwa zile vitu tatu hazingekuwa tena, lakini kwa sababu sasa imebainika kwamba mkono wa watu upo kwa hii ugonjwa, naomba msamaha kwa ajili ya huyu jamaa, mumsamehe tafadhali, hata kama aliiba kitu yenu, hata kama alifanya nini kwa maisha ya familia yenu, naomba msamaha kwa ajili yake, mumsamehe. Umeguza maisha ya ugonjwa wa huyu mtu, naomba msamaha kwa ajili yake. Kama ni mwanadamu umeweka mkono wako kwa ajili ya kuangaisha huyu jamaa, kwa sababu kwao ni maskini kabisa, fukara, please msamehe. Forgive this guy. He's a poor guy. He has nothing like serious. Nothing. This guy is poor. Hana kitu, hana kitu, hana kitu. Hata saizi analala chini, hana kitu. Nasikia kulia, unajua. Melen 200, may God bless you. Harriet 300, may God bless you. Vini 500, may God bless you. Kama ni mkono wa mtu unaangaisha huyu mtu, ondoka kwa maisha yake, wachana na huyu. Wewe si uombe msamaha bwana, say something. Kama ni mtu amekufunganisha na hii shida, ukaoa bibi, bibi akachukuliwa na Masai, hana mke, mke alianza kusema huyu jamaa ananuka kama maiti, huwezi ishi na maiti kwa nyumba, hana mke.
Boni Kuwini, naomba kuuliza.
Sasa
Hebu nda kuna mtu yeyote umewahi kosea na yenye unahitajika kuenda kuomba msamaha?
Kwa familia yenu.
Mm.
Huyo mtu hata mimi ndio nashangaa ako wapi, ndio nimwambie sasa, kama aniambie mimi alimkosea hapa na hapa, ndio nimuombe msamaha, kwa sababu mimi vile nimekaa kutoka nikiwa mtoto mdogo,
Mm.
nimejaribu tu kureflect kwenda nyuma, hata kutoka wakati nilikuwa wadogo sana, hata hakuna mwenye nimeweza kukosea.
Mm.
Tangu nitoke nyumbani mpaka nimekuja Nairobi saa hii, kutoka 20 20 20 205
Mm.
mpaka saa hii nimekaa hii Nairobi. Sasa mi sioni mahali nimekosea mtu. Kama kuna mtu nilikosea, si ajitokeze tu hapa aseme mwenye huyu anasema ati niende niombe msamaha. Kuja niambie tu mzuri, Jose, ulinikosea hapa na hapa, ama ulikosea wazazi huku na huku. Kama ni baba yangu alikosea, kama ni familia yetu ilikosea hawa watu, basi nikuje niombe msamaha kwa niaba ya familia ndio waniachilie.
Mm. Mm.
Lakini sasa mi nikipiga mahesabu, mi hata sioni, hata mzee alikuwa anafanya kazi yake tu mzuri ya kibarua, anakuja kwa nyumba, hana sababu nyingine ya kukaa na watu wengine. Mi sioni mahali makosa iko, hata kama ni mtu amekosewa.
Mm. Sasa ili jambo la kusema uende kuomba msamaha ni Mosiria ndio aliilete?
Najua ile tofauti iko
Ndiye alisema hapa kwa live, ni hapa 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 online
ile ile kwa
Yeye ndiye alisema hapa hapa.
hapa, si eti alienda kusema kwingine, aliongea hapa hapa.
Inamaanisha Mosiria anajua ni nani anastahili kuombwa msamaha. Angekuja hapa peupe aseme Ebunda, enda ukaombe fulani msamaha ndio akuachilie.
Mimi
Mbona hajasema Ebunda apelekwe hospitali, lakini akaona jibu tu ni mtu kuombwa msamaha.
Mtu anaponywa kwanza, akishapona ndiye anaomba msamaha. Wanajua venye wamefanya huyu jamaa, there's nothing ile ya kujificha ficha, wanaenda mingi.
Yes, yes, Yes. Hivyo ndivyo
Hmm?
Alisema hivi hapa, alisema huyu arudi nyumbani aombe familia msamaha.
inaonyesha kuna mtu.
Nikimuuliza, je, tuendelee na mchango wa kumsaidia? Alisema ni msamaha kwanza.
Ni sawa, ni sawa, tukatai kama hiyo ndio suluhisho, kama hiyo ndio suluhisho, sorry.
Kabisa. Nakumbuka nakumbuka
Kama hiyo ndio suluhisho ya kuponya Ebunda, then Mosiria should lead this group, aseme fulani awalete pamoja, him as a leader awalete pamoja, aseme fulani, Ebunda, mulikosana na huyu, tafadhali omba msamaha ndo uponywe, asije akaacha watu wakiwa hanging bila kuwapatia jibu sahihi yenye inaweza saidia Ebunda.
wakati alikuja
Juu hii ni maisha ya mtu tunaendelea kuongelelea hapa. Akuje hapa aseme fulani haombwe msamaha, juu hii kitu ishatoka wazi, kila mtu ameiona. Saizi yezi ende kaanza kufichwa ati tunaenda kuagiza kuenda kuambiana ati sasa ni huyu unastahili kuomba. Akuja hapa juu aliamua kusema hapa mbele ya watu. Him as a leader, let him lead us to the truth.
Roxy,
Yes.
nilikuwa hapa wakati Bontwini alisema, okay, let me invite Mosiria.
Alafu wacha niseme kitu, hata kama ni steroids, nisikize. Kuna mtu anisema hawa watu wako na mambo mengi, alienda usi akaambiwa ni steroids. Hizi steroids zilikatwa 2017. We Joseph, zilikatwa mwaka gani? Zilikuwa tatu,
Bado 2017.
eh?
2017 barua zake ziko hapa.
Zilikuwa 2017 akakatwa tatu, zikarudi sasa zote hivyo vile ziko, alikatwa zilikuwa tatu, moja moja hapa, mbili hapa, tudogo kama pimbo.
Mm.
Tulipokatwa zikakuja zote vile ziko mpaka kwa makende chini.
Mm.
Sasa hizo keloids, hata kama ni keloids, zilikuwa moja hapa, mbili hapa, zilipokatwa hivi hospitali Kenyatta, zilikuja mwili mzima. What are you telling us?
Born to Win. Na bado nasema nakushukuru sana. Wakati uliinvite Mosiria hapa, I was here. Mosiria just alispend less than 5 minutes na akatoka kwa madharau. The other thing, lazima tujue Mosiria ni nani. Mosiria ukiangalia platform yake ni kama anajipanga kisiasa, na sisi wenyewe kama jamii ya Mkisii tunajijua like, na iwapo hebu nda ya Kisii angeenda kwa platform yake angefeel poa sana. Unajua kuna kitu tunaita ovo nje, yaani kawivu fulani juu sasa Born to Win amehost kusaidia huyu ndugu, kunako kakitu kanawasumbua.
Mm.
So mi kenye nasema, Born to Win continue, hata huyu jamaa atakapomaliza the first akienda hiyo session ya kwanza, please tusisahau kuendelea kumsaidia. We keep on assisting him until akuwe able. If kama itawezekana, tumtafutie kazi aendelee na familia yake, kwa sababu fikiria ule jamaa mwenye alisaidiwa, mwenye alikuwa sehemu yake ya siri ilikuwa imefura. That person mke wake akumwacha. Wacha nikuambie, huyu jamaa atakuwa successful in life. Kama mwanamke yake alimuacha, kuna siku atamuhitaji. I remember that person amesaidiwa. We are going to assist this person until akuwe stable, na ninaomba Mungu atakapotoka pale ampe maisha mazuri na aendelee. The next thing, Mosiria nawaambia is planning to vie for MP in Embakasi East. And we know, and we are going to open this file to him as a politician because you cannot come in.
Okay, ngoja kidogo. Kama mmeamua kumsaidia huyu, msaidie, msugize Mosiria matako wewe. Ondoka hapa. Nonsense. Blocked. Sele. Na blokiwa hapa.
Born to Win. Keep on with this prosperity. We'll do whatever we can. Whatever we have, we will assist this man mpaka akue. Unajua naangalianga huyu jamaa na feel yani sahii angekuwa wapi, familia yake miaka inaendelea kusonga na hajakuwa na kizazi. So my fellow friends, let us keep on assisting this guy, please.
Yeah, sasa unajua tukiangalia kama huu Ebunda, unajua hii inatupaka matope kama Wakisii, ati ukweli kuna uchawi Kisii. Hii inaonyesha wazi. Wacha
MCA habari. MCA habari. MCA jambo. Okay.
Daddy, funge hapa.
Yaani obosoku obonene ase mwanya.
Peleka uMCA huko. UMCA wako weka kwa mfuko, toa hapa. So my good people, what can we do now to make his journey ya matibabu iende rahisi?
Ni kuchanga na hebu ndaenda hospitali.
Haya. Hebu ndo already ameenda hospitali, amesign consent. Sasa mtu akuja ajitokeze atusaidie jinsi ya kupata pesa ya radiotherapy 150,000. Kwa sababu familia imeshindwa kumsaidia hata 10 bob. Kwa huyu jamaa ni wale maskini hakuna kabisa.
Okay. Hii 100 Hii 150,000 inahitajika once.
Kwa ni wale maskini hakuna. Inahitajika once kwa sababu amesign consent na mambo ya surgery tumejipanga, tutalipa 200,000. Tukishalipa pesa ya radiotherapy ni 150K. Yeah.
Okay. Surgery anaenda lini?
Haya atawaeleza vile tuliongeleshwa na daktari wa plastic surgeon.
Alisema hivi kama tumejipanga ya radiotherapy na hiyo tumesign hiyo documents, anytime ni simu tu vile alitupigia simu. Sasa nikienda tu ni siku moja nitalala pale nifanyiwe kesa yake asubuhi.
So in short, pesa za radiotherapy ndo zimefanya hujaenda tuseme surgery.
Sio hivyo, asijafanya. Tuliambiwa are you ready?
Ndo namaanisha.
Nikasema yes. Uongo tu.
Ndo
Mumetafuta hospitali, sikiza, mumetafuta hospitali ya radiotherapy, tukamwambia yes, tulienda hapa ili si tulikuwa hapa TikTok watu wakisikia hapa, tulienda hapa ili tulipata hospitali. Mlifanya negotiation? Yes. Okay, be prepared. Yani meaning tunaweza pigiwa simu kesho tuambiwa kuja, tukienda huko ni kukatwa kesho kutwa, nitalala Kijabe. So tukipigiwa tukienda, nitalala Kijabe area, akatwe asubuhi na mapema, nimpeleke mpaka hapa ili before one hour achomwe tena, nimrudishe Kijabe kwa hospitali. Yes.
Okay. Haya, tuingishe mikono kwa mifuko tuanze ajua, hata tukianza kubishana hapa saa hii haitaleta suluhisho, ni pesa tu zinahitajika. Tukuwe tayari kumsaidia, alafu ndo tujue at the end of the day tuko na pesa ngapi.
Bontwin, wacha nishuke.
Vincent, Vincent, Mungu akubariki for 500.
Tafadhali.
Ha?
Wacha nishuke nikaa hapa chini, mwingine apande.
Okay.
Alafu na bwana Mosiria, tafadhali ntogosigete muna abagusii siboka ase enkoro yao nobwate capability yogokonya abanto naki orakonye Abanto ba isiko, ko oyo ne amanyinga aito, koranche. Ntokoganeti bobe, inchuga konya omwana omino.
We, mimi siku ngoja niseme, siku nitaona jina Somebody Matoke, somebody Matoke, Matoke shilingi 200, Matoke shilingi 100, nitajua they are ready to help this guy. Sijaiona mtu yeyote gakiti gasabe Mosiria mabera nyoko nyoko. Hatujaiona mtu yeyote wa jina kama Mosiria Matoke Nyanchuga kwa simu hii akituma hata 10 bob. Tunahitaji pia watu wa familia watume hata shilingi 100 100 vile watu wengine wanatuma, watume 500 vile wengine wanatuma, wasijiweke kando. Hata kama mmekosana na mtu, ukiona kuna matanga, si unaenda huko unasema pole. Mtu tagamwanga na mwanchanere matati, that is the Kisii vocabulary. Mkikosana na mtu pendania kwa shida, usichukie mtu mpaka akiwa anakufa kaburini. Huyu jamaa alikuwa amejaribu kukunywa sumu mara tatu, saizi hatungemuona because alikuwa anaingia kwa matatu, watu wote wanashuka chini kutoka kwa matatu. Alikuwa anaingia kwa hoteli, watu wanaacha kukunywa chai kwa hiyo hoteli, wanahama. Ah. Very bad. Faith, habari? Faith. Faith, habari? Wa? Mamoja, jambo. Karo ametutumia 400. We. Tani kuweke hapa big screen. Habari. Kanyau. Kanyau. Halafu msema hakuna mashetani. Eh? Halafu msema hakuna mapepo. Yusa. Yusa 2301. Ocharo Moi. Hey. Wa. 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 Karo 400, may God bless you. Faith. Faith, tunajua umekuja na simu na makeup. Migi, Migi, jambo.
Mzuri mzuri baba,
Ne, sema.
Niko poa. Ndo nimeingia nisikie huu mjadala.
Sio mjadala, ni pesa tunatuma. Uko na pesa unatuma ya huyu jamaa.
Hakuna shida, bora mniambie na natuma kivipi, kama kwa njia ipi?
Unatuma kwa Mpesa kwa kusaidia huyu jamaa aende hospitali.
Namuona hapa, namuona ndugu yangu, namuona. Sasa mmetoa namba ama mmetoa tutume wapi?
Namba iko hapo kwa kichwa yake. Ako na namba hapo.
Nishaiona hapa. Hii Maxwell nimeiona.
Utamtumia ngapi? Mtumie.
Acha nione nitume yenye iko nayo.
Barikiwa. Ari, Ari sema kitu. Ari shika mic.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana kwa wenzetu vile tumeshikana hapa hivi.
Kwa ajili ya ndugu yetu, na Mungu abariki kila mmoja, na zaidi ya yote tuendelee kumwombea na atapona. Saa swali lingine ningetaka kujua, wakati mnajaribu kuuliza madaktari vile anafanyiwa surgery, inakuanga possible tena zinaendelea kurudi hivi kulingana na rekodi ya daktari?
Akichomwa haya basi, madaktari wamesema akichomwa mwili, akikatwa na achomwe hazitarudi, lakini kama ni za kishetani sasa utajua kama zitarudi, lakini kama ni za Mungu, kama ni za Mungu zikikatwa na achomwe hazitarudi tena.
Mm. Mhm. Amen. Wacha tuamini kwamba sio za kishetani. Tuwe, yeah, that's good.
Ya, kwa sababu walisema atakatwa ni mpeleke achomwe, alafu pia adungwe mashindano yenye anadungwa pale Kijabe, ndiye arudi apumzike. Ya, walisema watamkata mara mbili kwa sababu hizi vitu ni mingi, zimekula kila mahali. Akikatwa mara moja, huyu jamaa atakuwa vidonda mwili mzima.
Takuwa weak. Yeah, that's true.
He will be very weak. Na waliniambia bado nikuwe ready na damu, anaweza katwa amwage damu.
Okay. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kusimama na yeye, na tunaomba kila mmoja awe nyuma yako juu hii kazi huwezi fanya peke yako.
So nimejipanga.
Tusimame sisi wote na wewe kabisa na mwenzetu na atapona.
Gusi Prince na kuona. Asante. Haya, ambia watu watume pesa basi.
Wenzetu wenye tuko kwa hii platform tunaomba kila mmoja 20, 50, 100. Ukiona ni vizuri utumie hata 50,000, itakuwa ni furaha ya kila mmoja, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya ndugu yetu, ndio aweze akatibiwa na apone. So tuchangamke, twende nalo. Tunataka kusikia message zikiingia kidogo kidogo, jaza kibaba, usione ati yako ni kidogo, ile kidogo ndo inabarikiwa, bora umetoa na moyo msafi. Twende nalo kabisa. Tunaomba kusikia message zikiingia, tusaidie mwenzetu na yeye aendelee na maisha yake ya kawaida. Hiyo ndo tunaomba. City Girl, unaweza ongea pia wewe.
Nkoirane Nyasaye mbuya mono ase ribaga eri, naomba tu watu tushikane, tushikane mkono, tuungane, kwa sababu shida sio ya mtu mmoja. Tushikane, tusaidie ndugu yetu hao wenye wako hapa, na kama umekuja hapa kama wewe ni monitoring spirit, umekuja hapa kutuchunguza, tunakutumia upofu, si kuchanganyikiwa. Tunaomba wenzetu tukashikane mahali huko, kwa sababu shida ikujangi kwa mtu mmoja. Tushikane kabisa ili tukapate kusaidia ndugu yetu Ebunda. Kwa hivyo tusiweke maneno ya familia, wacha tukue familia. Unajua your enemies comes from your own family. That's Matthew 10 verse 38 36. Your enemies comes from your own family. Kwa hivyo usitegemee ndugu yako. We are families. Even Abrahamu aliambiwa yoyote atakaye kubariki ata nini atabarikiwa, na yoyote atakaye kulaani atalaaniwa. Kwa hivyo we hope hao wenye mko hapa 138 nyinyi ndio Mungu ametuma mkue. Kila ambacho utakachotoa 10 yako, 20 yako, may God reward you 10 times. Kile kidogo ambacho utakachotoa kwa ajili ya ndugu yetu hapo kapate uponyaji. Mimi naomba neema ya Bwana ikufuate pamoja na kisasi chako, na kama wewe umekuja like a monitoring spirit kukaa hapo chini kutusikiza ukirecord, tunatuma moto fire in Jesus name. Nao tunaomba Mungu akatangulie na akatulinde, kwa sababu yuko Mungu mbinguni na tunamtrust. Tafadhali nawaomba tuendelee kuchangiana, tusaidie ndugu yetu. Thank you Mike to on to win.
Watu wangu wake, mimi nimeongea mpaka sitaki kuongea. Simsaidii huyu jamaa. Ya, sitaki.
Ah, Born to win.
Ah, inche ne chisimi ngasaine goiterwa mpaka bono yankora tata omogaka.
Naki bagoteba?
Naende chisimi bang'akeire bakamosiria omogaka omonyene na esimi akong'akera ng'a nakwanete iga iga ng'a omongwana oyo amachani anyore ng'a ose osirire ng'a tokonde tosambe omochie. Gaki nakwanire eng'ana buna eyio gaki.
Igo ngosira are.
Ase naki nasinyire bono inche nsinyire ng'a nki gaki bakonya kong'itera chisimi chia obwana bosa abanto nki batari kong'ainiera bare barigie ebinto bagokora.
No, igo ngosira are.
Ah, nabo naigure omogaka agonkwanera omogaka Mosiria omonyene nere onkwaneire korwa Gusii, tata omwabo Mosiria.
Naki agoteba? Wa rekodi ya ng'ora.
Nabo ndekodeti chionsi pi kende ng'io ntararekodi. Aye kera egento keri mokogani nkobaa nde abwo moigwe ng'a naki efamiri eye nere aware netagete omonto oyo akonywe.
Nki gekogera ng'a efamiri nere eyio yoka ere against okorwarigwa kwa ebunda? Mbari ready korwa besa.
Abwo obokong'u ase bore nobo.
Lakini tayari esegi. Eh.
Obokong'u ase bore nobo, omongwana oyo osabire obokonyi for long time, almost na emiaka, tari ng'a ndere achake gosaba, ogokonyi kwaborire. Kero ogokonyi kwaborire, ochire tomokonye, bono Geoffrey eyio are against ng'a tatagete mongwana oyo abe openly asoke ase abanto bagomokonya asarerigwe rieta. That's eki nakio egento omongwana akorwania ng'a tatagete gosarerigwe rieta. Abanto bagoeasa isiko nyomba baniete nyomba.
Bono rende igo torochi iga buna aborire na wisdom egekogera onye onyorete ng'a oyo osokire ara buna atagete obokonyi, nabwate enchera ya ogomokonya. Tare gocha igaa nere arwe obokonyi amang'ana aywo ere. Mbuya mono baba.
Damaris mbuya mono.
Nabakwaniri mbuya more.
Mbuya mono.
Mbuya mono.
Okay. Iga nainche nantera bwake iga omokutano oyio oino. Egento eke nakeroche Geoffrey Mosiria iga agoteba buna ere tangeti gokonya family. Egento nataka amanye ng'a momura omwabo nyomba ime gose ne cousin yaye.
Ise na Geoffrey na ise Geoffrey nabamo. Igo momura omwabo gose naki bakorokana?
Oyio ne momura omwabo lakini ne cousin yaye.
Inaki ekegusii bakorokana?
Omwana omwabo.
Thank you. Igo bono Damaris aye nomonto omuya.
Okay.
Momura omwabo ekegusii.
Okay. Egento nakwana inche ntagete gokwana fair, free and fair. Geoffrey Mosiria nomonto oanchete gokonya chikabira abagusii bamwabo tataeti kobakonya. Naende egento nacha konyora nanki Geoffrey Mosiria agatagete gokora egento buna econcert ene ne comedian. Igo na omonto ogokora comedian na abanto, obokonyi agokonya abanto, omofuatirie buya mboiyo. Inche ngokwana iga, natemire korigi Geoffrey Mosiria ase platform yaye na WhatsApp yaye, WhatsApp nomoakera abegete enamba atari kobwata. Notoma nonye na emessage, message eyio tari koba replied. Ngatema kobeka omwana nare ore iga okerema otari gokwana, otari koigwa, otari gokora kende gionsi. Omwana oyio iga atugutetwe na ng'ina, isipokuwa ng'ina amoiborete na omogaka one isiko ye endoa. Bono nkaigwa buna Geoffrey Mosiria nko rescue are abana. Omanyete na natemire korigia Geoffrey Mosiria akonye omwana oyio amorescue anyore ng'aki ng'ina omwana oyio agotoka. Geoffrey Mosiria communication ende yonsi teiyo akoimokia. Cousin ya Mosiria nachete iga okorokwa Lydia. Togatema korigia Mosiria na Lydia, ise nabamo. Yaani ise Mosiria na tata omwabo Lydia nabamo. Togatema korigia Mosiria, Mosiria ablogeti mpaka cousin yaye okorokwa Lydia. Igo egento nabasa goteba ng'aki Mosiria tiga aba fair na ebinto biria abwenerete gokora. Naende tabasa koigwa bobe buna cousin yaye ngokonywa are. Tiga atige omwana omwabo akonywe, Onye gagokonywa, onye ere tataeti gojoin gokonya, tiga akonye Abaikoyo ne chikabira, tiga ere arakonye Abaikoyo ne chichokora chiria agokonya. Lakini egento ntagete goteba ng'aki tiga omwana omwabo akonywe, anyore obokonyi. Oyo iga nonya mokomoblame buna nachete gokonya gosaba obokonyi in social media. Eyio ere ase ekeene na ng'aki, okokana natemete korigigu, aenane obokonyi akaborwa, bakaba mbari komoikera. Eyio ere ng'aki nimbwate evidence ng'aki cousin yaye narochete komorigi anyore gokonya omwana oyo iga otugutire, akaba amoblogeti. Igo inche egento natebe ng'aki, onye mokomokonya tiga tomomokonye buna mwanyagetinge. Tomokonye buna mwanyagetinge ntobase korigereria amang'ana a Geoffrey Mosiria. Yeah.
Wow, thank you. Omosani one ochire ime okoroku Respect. Respect is my friend. Ochire iga, let us listen nki Respect agototebia naye nabo aratokonye. Respect, welcome omwana ominto.
Mbuya mono ase okong'a ribaga, tiga mbakwanie, nonya ebunda ya Kisii kore korwarete, twensi ntogosaberete amaya, ogwene. Nabo ndoche Paul Otugo buna akonya gosunguka naye, nabo ndoche buna mokona kwengerania na momura omino timaeti oyio is your brother, is your cousin, I don't know. Actually, let it make tiga nkebe kebe clear iga, you are really brother momura omino moigwanaine nere, yaani moiboire nere enda eyemo bori iga, same same what womb, morwete koma enda eyemo iga tu. Tagokoigwera buya gose gokogenderera, gento nkiya arakororere buya akorere ekwende gokogenda gochia are. Omogoko oye, omogoko bwa omomura omino gose omoiseke omino, obere nkaga aria anye kogotoma yaa, gose epara eywo mbuya ere, egete eki naki kere, eh? Embura njato erinde egari yaye ekore ki? Eete. Yaani obonto gete oboke, yaani akoroka agochia kogokonya ngochia ore komobua obonto gete. Igo what am I trying to say? Ekero most of us we are being helped by strangers pi, abanto totamanyeti pi, totamanyeti pi from nowhere, yaani totamanyeti pi, totamanyeti ekwerende ng'a who is this, eh? Buna inche the is a time namenyete Lavington. Lavington iga iga Abachina gete iga bakang'a ekwende estate gete iga, nkamenya ororo bang'ete free amache abosa, tari banto China boiri bwane mboiyo. Yaani ntomanyaini nabo tu, yaani kwerende ora act ase abanto iga okore ekwe not even acting, moramanye na abanto iga through you are talking, mokore ekwende oko okonye. Igo my brother, don't be worried, things are going to be okay. I've seen Born to Win the way anazunguka na wewe Kijabe, mara sijui wapi. I have seen you platform vile unazunguka zunguka tu hivi, sijui vile mkatajo huyo ndugu yangu vile alikuwa anatuma 50,000. I don't know what he paid or what he did, I don't know. But all in all, good things are going to happen to you. Thank you.
Omwana ominto Respect, inaki oratokonye? Janabi, inaki oratokonye?
As by now I'm going to pledge something. By now I don't have anything. I'm going to pledge something either tomorrow or Saturday. I'm going to do something.
Asante. Mungu akubariki. So members, we can do this together. Mtu atume 200 200, 100 100, tuone what we can have for today. Tuone kama tutafika hata 5,000. Yani Tuone kama tutafika hata 5000. Yes, na Mungu awabariki. Yeah. Ali, si uendelea kutu support style fulani. Nataka tufike hata 5000. Tuko 2000. Yeah. Alafu familia kama hamtaki kusaidia, wacha kupigia pigia watu wanaosaidia simu. Tiakonya kwa akira blessed. Wacha kupigia watu simu, wacha kutext watu. Mumefanya sana, ameogopa. Eh? Viona, Viona, kuja hapa. Kuja. Mumefanya watu wanaochanga hapa wameogopa. Na wakiogopa tutafanya aje nyinyi? Viona, mambo mama? Mambo?
Poa.
Tumekumisi.
Nimewamiss pia.
Jana hatukufungua live kwa sababu moja mbili, tulikuwa kwa ule mtoto wa Pusa. So leo tuko hapa, tunataka kuona kama tutafika 5,000. Tukifika 5000 itakuwa ni vema. So hivyo ndio tunafanya polepole. Saizi Mungu awabariki. Kuna mmoja anaitwa Harriet, Mungu akubariki for 200. May God bless you. Tutume tume tutume tume tufike 5,000. Tuko 2,000. Harriet, Mungu akubariki mahali huko na akutenda mema. Magonjwa kama haya yasipite karibu na kwenu.
Harriet ni huyu tu mko na yeye hapa.
Sinajua.
Macho ine.
Tuma tuma, nikiendelea kusoma soma. Sani, kuja hapa utupe ile 200 umezoesha kutupea. Haya. We, Viona, watu wameacha kukutext nyuma. Wameacha kukusumbua. Me? Ha?
Simu. Saa hii sijaona simu hata moja sasa.
Okay, Viona, wewe watu wanakusumbua bado.
Eh.
Kwa hiyo hakuna watu.
Eh?
Hapana, hakuna mtu.
Vile niliwasomea walitetemeka. Unajua mimi hata Joseph alikuja hapa kiwazimu akawasomea. Wamwachane tumsaidie. Okay, watu tumatuma sana. Sana, tuma pesa. Na usalimie Joseph. San. San. Haya. Si watu tumatuma pesa. Ama mnafurahia mkimuona akijifinya finya hivyo? Ah, wa. Last. Last, ongelesha hawa watu. Simutume mia mia, mseme dan 50, 20 bob, 30 bob, tuma tuma. Joseph.
Huyu mtu anasema eti Wakisii wamemroga, lakini hii mgonjwa
Hao watu walifika wakaogopa kutuma hata pesa.
iko duniani.
Amerogwa.
Hivyo ndo nasema. Alikuwa hayuko hivyo yani.
Nasema yuko hivyo 2018, 17 alifanyiwa operation, alikuwa na hizo vitu vidogo kwa mgongo.
Aonga ni hivyo, babangu anasema usiwezi pasua. Hata mimi hii yangu yeye alisema si hizi vitu ukizipasua zinakuwa kubwa.
Joseph kiongeresha hawa watu.
Si hata mama kawa ako nazo zimekuwa nyingi hapa.
Na yeye hata mama kawa ilikuwa ni ndogo, akaanza kuzipasua, kuzipasua ndio maana ziligeuka zikajaa kwa mwili.
Sasa wanasema
Na akiendelea kuzipasua zitakuwa kubwa kama hivi.
Isaac ametutumia 100.
wanasema Mosiria amesema aenda ombe wachawi wa Kisii msamaha.
Ni content hiyo inatengenezwa.
Isaac ni son.
Hiyo ni content.
Sasa wanamlaumu, anasaidia watu wengine, eti yeye ameshindwa kusaidia mtu wako ananuka kwa matatu kwa hoteli watu wakimtoroka.
Sawa sawa.
Hawezi kaa na watu.
Sani ongea.
Gaki nimbwate eng'ana sokoro.
Zinatoa uzito. Nimesema anatafuta UMCA
Taiya abantu batume chibesa bano tuike 5000.
na hawezi saidia watu wa kwao.
Chiribusa tutokori.
Na anasema ana uwezo wa kusaidia huyu
Uwezo gani kwani ni mgonjwa?
afanyiwe maintenance. Ni viatu gani nitavaa hizo bado za jana?
Ehe.
Hizi socks hazikunipeleka vizuri, naumia tu.
Okay.
Sasa tunafaa tuende tukanunua zingine. Za hizo siku za kutembea.
Sasa viatu vyangu ukitoa alafu natupa hivi kila mahali. This is not good.
Nilikuwa nataka nitaziosha. Tukanirudi na alafu nianze kumop hapo.
Kama una mpango haufai kurusharusha socks zangu namna hiyo. Mambo mengine kama mtu una uwezo wa kusaidia mtu ni kunyamaza.
Ah, Geoffrey Mosiria atampeleka hospitali yeye amfanyie kila yeye ako na pesa.
Wewe wamesema yeye amekataa na ni kazini yake.
Eh?
Baba ya Geoffrey Mosiria na baba ya huyu ni brothers.
Eh. O mambo ya familia sasa. Ah, kama mambo ya familia imeeleweka.
Yeye hata shilingi 10 hatoi.
Geoffrey amesema hivyo.
Amesema enda ombe wachawi wa Kisii msamaha.
Geoffrey amemwambia hivyo. Si shauri yake. Na Geoffrey Mosiria akisema amesema.
Wanamuuliza, wanasema si atibiwe mwanzo, achangiwe, atibiwe apone, ndio sasa aitwe vikao huko nyumbani.
Ah. Lakini amekataa. Amesema
Amesema aenda ombe msamaha kwanza.
si ndio, sababu jana za kwenda kufanya operation na kufa. Hiyo ni kitu obvious.
Wamesema akikufa watachoma manyumba.
Wakisii ndio nasema.
Saa watu wenye wanamchangia. Sasa watu wanauliza kwa hivyo wasichange, na wengine wanaogopa kuja kuchanga, wasionekane kuwa pia wao walichangia. Sasa unajua kuna vitu vingine unashindwa kuelewa, eh? Ah, hiyo ndege ni mpya, mdomo wake ni mkubwa tena uko colored, haijaionekana hapa. Nilikwambia usiwekee maji yao pale kwa borehole, sitaniharibia hizo roses na zimekuwa zimeponea chupuchupu kuja hapa. Mambo mengine mtu ukiwa hauna uwezo wa kusaidia ama unaona uzito wa kusaidia, afadhali kunyamaza.
Yeye anajua atamsaidia.
Wamemwambia ni sawa, au watu wanafaa kuomba msamaha, anawajua awataje, wajulikane. Juu huyu mtu mwenyewe anasema yeye hatajui alikosea nani, anaenda kuomba nani msamaha.
Na Wakisii na drama drama, anaenda kupiga nduru huko barabara barabarani.
Sasa aende apige nduru barabarani, aseme yoyote alikosea amsamee na amjui.
Sasa kupiga nduru.
Si mtu mwenye anakosewa anafaa ajulikane fulani ndiye amekosa na fulani ndiye amekosewa.
Harriet, genda gotebia abanto bachange. Ali Rose.
Yaani shoti namwambia wewe rudi huko Karongoro yani kama ndio. Rudi huko kwenu Karongoro.
Roxy.
Umefunga mlango na geti iko wazi?
Watu wangu, tunaendelea mchango, wale mko hapa, tunaendelea mchango wa Ibunda. Ikana 150,000. Nawaomba kila ambacho mko nacho tuendelee kusupport Ibunda please. Yenye uko nazo.
Yaani wamesema ugonjwa huu hauponi, mnaharibu pesa kuchanga. Sasa mtu anuke aoze akufe, si hata kuna magonjwa ya kufanya maintenance
Kende gionsi obwate etokobwaterana muna abana ba inche tokonye omonto.
ili mtu aongezwe siku za kuishi akiangalia ya Mungu wake.
Tafadhali please. You can send number iko hapo 07